Flowin Nathanael Ngai ni makamu mkuu wa shule ya Namabengo Sekondari. Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Namtumbo, kwanza sisi tunakushukuru sana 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 kwa kukaribia Namabengo Sekondari kuja kuwasalimia walimu wa Namabengo. Staff yangu nafikiri iko vizuri na iko tayari na inapambana kuhakikisha matokeo mazuri yanapatikana. Pamoja na hilo, miundombinu tunashukuru sana, mwaka jana tulipokea kama kiasi cha shilingi milioni 441 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili ya wavulana wasichana ambao wanabeba wanafunzi 80 80 ambao yana kila kitu ndani, vitanda isipokuwa magodoro. Lakini pia tulipokea hela madarasa 7 ambayo tayari sasa imeshakamilika na bweni yale tayari imeshakamilika na vyoo matundu 10 bado tu umalizaji mdogo mdogo, lakini vyote vimeshakamilika vizuri. Kwa hilo tunasema asante sana kwa serikali ya awamu ya sita, mama, kwa kutuona. Hii shule ilikuwa kama imesahaulika kwa muda kidogo, lakini sasa hivi kwa kweli kwa jitihada zako mbunge pamoja na wananchi, sisi tunakushukuru sana sana, unatupigania Namabengo sasa hivi inaonekana iko vizuri na tunatambua jitihada za mama. Ndio. Kwa hiyo hilo bweni ambalo mnaliona liko nyuma yangu au mbele yenu ni bweni la wasichana ambalo tulipata pesa hiyo niliyosema milioni 441, kwa limeshakamilika na watoto tayari wameshaingia humo, na hao wanafunzi kwa kweli wanasema asante asante, maana mabweni waliokuwa wanatumia mwanzo yalikuwa ni yale pale ambayo ni mabweni ya zamani kabisa. Kwa hiyo lakini kutokana na hali hii na mpaka sasa tulipofikia, watoto wanapata ile morali ya kusoma vizuri kulingana na miundombinu ilivyokamilika kwa sasa. Bweni majengo mawili, bweni la wasichana pamoja na bweni la wavulana, yote imeshakamilika, wanafunzi wameshaingia, ingawa kuna changamoto ndogo ndogo hasa za maji. Kwa sababu hata vile vyoo bado hatujaruhusu kutumia kwa sababu ya uhaba wa maji. Lakini nafikiri kwa ujio wako, nafikiri hizo changamoto mheshimiwa utatusaidia kutatua kama ulivyotatua hili swala la mabweni. Nafikiri na changamoto zingine utazisikia, lakini kwa niaba ya stafu, kwa niaba ya serikali nasema asante sana, asante sana Namabengo, msisahau, na sisi naamini tutapambana kama tuliwahi kushika nafasi ya 9 bora kwa matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2016. Sasa tumejipanga na timu yangu, stafu yangu, tumeweka mikakati vizuri kuhakikisha tunarudi kwenye kushika nafasi yetu ile ile tuliyoshika mwanzo, nafasi ya 9 kitaifa. Kwa hiyo tunakuahidi Mheshimiwa Mbunge, hatutakuangusha.
Shukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita. Shule hii tulianza miaka ya nyuma na tunamshukuru, naomba nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Profesa Mbawala, ndio mwasisi na mwanzilishi wakati akiwa mbunge mwaka 1995 mpaka 2005, ndio alipambana pia katika kusimamisha shule hii kwa ugumu, na mimi nilikuta nilipochukua 2005 tukaiendeleza, na awamu hii ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia sana, kwa maana serikali yake, baada ya mimi kuomba mahitaji ambayo tunahitaji hapa. Tulikuwa na mabweni kama mlivyoona yamechoka, tulikuwa na mabweni ya vulana pale yalikuwa hajakamilika, lakini safari hii Rais ametujengea madarasa ya kutosha, ametujengea mabweni hapa mawili ya vulana na wasichana, kila bweni linachukua vijana 80. Kwa hiyo vijana 160 wanakaa kwenye mabweni, wa 80 wasichana, 80 wavulana. Kwa hiyo tunashukuru, natumia fursa hii kushukuru sana serikali, na sisi pia naomba niwahakikishie mwalimu mkuu tutaendelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba viporo vilivyobakia pia tunavikamilisha.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Na nyinyi pia msimamie vizuri kama ulivyosimamia mabweni haya na madarasa yale ya mwanzo, basi kule mradi unapoendelea uweze kukamilika.
Nashukuru. Nashukuru sana. Asante sana.
Shukuru sana mkuu wetu wa wilaya naye kwa kusimamia vizuri wilaya yetu katika miradi mbalimbali. Ndugu Ngolo Malenya ameshirikiana vizuri na mkurugenzi wetu wa halmashauri ndugu Magesa na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Miradi yote wamesimamia vizuri. Sisi serikali kuu tunapoleta fedha hizi huku, na moja ya mifano katika shule yetu hii pia ya Namabengo, na waandishi wa habari mmeisha kutembelea shule zingine mbalimbali ikiwemo shule ya sekondari ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imejengwa kwa kiwango kizuri sana na usimamizi uliotukuka na sisi halmashauri yetu ya Namtumbo.
Kwa hiyo tunaomba kuishukuru sana serikali, nitumie fursa hii na kuiomba tena isichoke, bado tuna mahitaji ya shule, tuna mahitaji ya ukarabati shule zetu za sekondari na za msingi. Hizi shule zilikuwa za zamani, sasa tumezikumbuka, tunaendeleza kwa juhudi ya serikali. Naomba sana, tuna mahitaji yetu tunapoleta serikali kuu, basi mtusikilize tena. Wilaya yetu hii iko bado pembezoni na bado ina uhitaji mkubwa sana wa shule zetu hizi kuwa bora, ili watoto wetu waende wasome mahala bora na wafanye vizuri. Shule hii kama walivyosema mwaka 2019 ilikuwa ya 9, lakini katikati hapa ilipungua ule ufaulu wake, lakini baada ya kujenga madarasa awamu ya 6 hii, kujenga mabweni ya kutosha haya na mazuri ya kisasa, watoto wamefurahi, wamehamasika kusoma na walimu wamehamasika kuwasimamia vizuri watoto hawa kusoma. Kwa hiyo hii pia kwa maana ya hizi infrastructure au miundombinu ya malazi na madarasa, sehemu ya kusomea na kufundishia walimu ikiwa bora, basi matokeo pia yanakuwa bora. Yamedhihirisha katika shule yetu hii ya Namabengo. Asanteni sana.
Labda samahani mheshimiwa, katika hotuba, katika risala aliyosoma mwalimu hapa, changamoto kubwa ya mabweni ni maji. Wewe ndio mbunge wa ile eneo, si ahadi yako ni nini kwenye hili kuhakikisha tatizo hili la maji linatanzuka katika?
Kweli tuna mradi wa maji kwanza hapa Namabengo wa kisima kirefu, na tuna mradi na tenki la maji ambao unasambaza, lakini maji yake sio mengi. Sasa tuna mpango wa pili wa kuhakikisha tuna ambao uko huko katika pipeline, katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tuna tega sasa maji mtiririko na kujenga tenki kubwa la maji ili aweze kuwafikia vizuri. Tulichimba kisima miaka ya nyuma, nilichimba kisima hapa cha maji na hakiwezi kutosheleza, ndio wanaoyatumia. Kwa hiyo hawezi kutosheleza, na maji yale bado hawezi kutosheleza, ni bado ni machache. Sasa katika jambo hili tumeshazungumza na watu wa RUWASA, na RUWASA wametafuta chanzo kingine kwa ajili ya kuweka mradi mwingine wa maji mkubwa ambao tutatatua hapa mapema. Lakini nitazungumza na watu wa RUWASA ili kuhakikisha tunafanya angalau ile quick win ya kuhakikisha hili tatizo la maji, wanafunzi ni wengi, mabweni vyoo hawatumii sasa hivi. Sasa RUWASA wafike hapa kuona tunafanyaje, tunatanzuaje hili swala kwa haraka. A quick win project ambayo itatoa matokeo ya haraka kumaliza hili tatizo. Kwa hiyo na nitaongea na watu wa RUWASA leo kuhakikisha wanakuja hapa na wanaona tunatatuaje hili tatizo. Je, kisima kile tulichokichimba hapa hakitoshelezi? Kina maji kiasi gani? Tunaweza kuanza nacho kukiboresha kisima hicho kikajengwa tenki ili watoto hao wakapata maji kwenye kutumia kwenye vyoo, au kama hamna tukachimba kisima kingine. Hayo mambo naenda kueleza sasa hivi. Nitaongea na meneja wa RUWASA wilaya muda huu, na nitaongea pia na RM wa maji mkoa.